Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Balozi Adadi amesema kwamba wanakamilisha ripoti yao na itakabidhiwa hapa kwa Spika wa Bunge kuhusiana na mauaji ya askari ambayo yametendeka hapa nchini.
Swala hilo kwa kweli ni zito, nisingependa kulizungumzia, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa kweli hata bunge limesikitishwa kwa kuuliwa nao askari 8, na sio hiyo, na wengine wengi ambao wameuliwa kule kwenye mkoa wa Pwani. Na nachoweza kusema ni kwamba kama bunge lilivyoamua jana, swala hilo tunalizungumza kwenye kamati yangu, na baada ya hapo nafikiri katika siku mbili hizi, siku mbili tatu, basi tutatoa taarifa yetu.
Kando na hilo la ripoti ya mauaji ya askari hapa nchini, lakini pia Balozi Adadi amegusia ukubwa wa Wizara ya TAMISEMI na akatoa maoni yake.
TAMISEMI linachukua vitu vingi, ni kama jalala. Unaona, linachukua afya, elimu, linakwenda kwenye maji, linakwenda sijui afya. Kwa hiyo utakuta kwamba barabara yale ya kwenye wilaya mle, kwa hiyo linachukua a lot of things. Na ndio maana kwamba inachukua asilimia 20 ya bajeti yote kwa sababu ya hayo mambo. Lakini sasa na ndio moja ambayo ya misingi yangu kwamba hili li wizara, hili li TAMISEMI linatakiwa ligawiwe. Hatuwezi kuachia mzigo wote kwenye wizara hii moja.
Katika hatua nyingine, mjadala wa bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI, utumishi na utawala bora umeendelea huku wabunge wakichangia kwa hisia kali masuala yanayowagusa wananchi wao.
Kwenye taarifa ya juzi TAKUKURU aliwakilisha kwa rais imeonyesha wameokoa bilioni 53. Si kazi ndogo, ni kazi ya kusifia. Lakini tumeanzisha tayari mahakama ya mafisadi. Tuwaombe TAKUKURU basi wale mnaookoa waende na kwenye mahakama, msikae na mafaili pale mezani, ili ionekane impact ya kuokoa na watu wameenda kufanya nini.
Kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa na Bunge Live ambapo wananchi wamekuwa wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya bunge, wakiweza kusikiliza vipindi vinavyoendelea ndani ya bunge. Imewasaidia wao kwanza kuelewa hata sheria zinazopitishwa ndani ya bunge, kuelewa budget ambayo inawaathiri moja kwa moja, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yameweza kuwagusa wananchi moja kwa moja.
Mheshimiwa Waziri amezungumza sana masuala ya uongozi, chuo cha uongozi, lakini na wasiwasi sana kama hiki chuo cha uongozi kina mtaala namna ya kuwatrain hawa watu. Kwa bahati mbaya katika nchi yetu uongozi unakuwa defined kwa title au status badala ya function.
Mtu anaamka asubuhi anatuma message, nimetekwa nyara. Hivi kutekwa nyara mchezo? Mnatania swala la kuteka nyara? Yaani mtu anatuma message, nabadilisha nguo ninaenda polisi, nimetekwa nyara. Huko kutekwa nyara, mbona mnaifanyia utani taasisi hii? Mtu ananyanyuka anasema wabunge 11 atatekwa nyara. Yeye alikaa nao vikao akawajua wabunge 11. Naomba usalama wa taifa kwanza wanyanyue wale waliosema kuna wabunge 11 huko watatekwa nyara, watutajie ni wakina nani, walikaa wapi na wanatekwa nyara kwa kosa gani?
Bajeti ya ofisi ya Rais ambayo inahusisha TAMISEMI pamoja na utumishi na utawala bora itaendelea kujadiliwa hapa bungeni hadi pale itakapofika siku ya Ijumaa, ikitarajiwa kwamba bajeti hiyo itapitishwa kupigiwa kura na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Dodoma, Nurdin Selemani, Azam News.